Maana watu wengine wana imani potofu kwa kwamba nikihesabiwa labda nitakufa au wanataka kunifanya nini. Hivi ni vitu vya kutoka zamani. Serikali inataka ijue watu wako wangapi, ili kama inatoa huduma itoe huduma kwa urahisi. Aliomba tu kwa yule ambaye anajificha ahesabiwe. Mimi mtu mzima napokubali tu, alafu muhuni muhuni anakataa. Mimi ni mtu mzima nakubali, alafu nakuta kijana mwingine anaenda kushauri wenzie tusiende kuhesabiwa, watatuua, watatufanya nini? Kwa kweli hilo hatutalikubali sana. Machifu tunaomba watu wahesabiwe.
Nawasisitiza wananchi wa mkoa wa Songwe wajitokeze, wape ushirikiano makarani au wa sensa watakapokuja majumbani kutuhesabu, kwa sababu hauwezi, sensa ina umuhimu wake. Huwezi ukaplani vitu bila kujua idadi ya watu. Hata katika familia zetu unajua kabisa ninaandaa chakula hiki labda cha watu watano, lakini bila kujua idadi ya watu huwezi ukafanya maendeleo.
Tujiandae kufanya nini? Kuhesabiwa. Habari ya mjini ni sensa kwa sasa, na tunafahamu kabisa 23 ndio usiku tutakao hesabiwa.
Ni wazee, sisi wabobezi tunavijua vitu mbalimbali hivi kwa sasa hapa. Kwa maana hivyo tuna fursa hii tunayo, kwa tumekaa nipo kama patron, kama mlezi. Kwa wakapenda kufanya kwamba njia ya utalii iwe ni njia mojawapo ya ajira. Kwa jina naitwa Songwe Cultural and Natural Tourism. Ndani ya hii taasisi kuna vikundi mbalimbali. Kuna tour guiding ambayo sasa hivi ndiko mstari mbele tutaanza kufanya ili upate pia mafunzo na ndoto kwamba atafika mahali fulani pakubwa. Sio kwa ajili ya Songwe tu, ikiwezekana kuratibu hata ngazi ya kitaifa na nje ya nchi pia.
Kinachobaki ni kufikiria namna gani ya kufanya na kupanua shughuli hii. Kwa mimi niwapongeze sana na niwaombe tuendelee kushirikiana. Uzuri wa Mbozi, vivutio viko vingi. Kwa hiyo ni jukumu lenu sasa kushirikiana na mamlaka za serikali na mamlaka zingine kuratibu vivutio hivi na kuvitangaza. Niwashukuru sana. Leo tunayo matukio mawili ya namna hii, yote kwa ajili ya kuhamasisha sensa, lakini na mambo mengine. Tunalo tukio hili hapa Andores la utalii, lakini pia tunalo tukio jingine la umoja wa vijana wa CCM ambalo linafanyika mjini.